Tanzania jana ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Mtoto njiti ni mtoto ambaye anazaliwa kabla ya miezi 37 ya kukaa tumboni kwa mama yake. Takwimu zinaonyesha kwamba watoto milioni 2 hadi milioni 2.5 kati ya watoto wote waliozaliwa nchini, sawa na asilimia 13 hadi 17, walizaliwa kabla ya wakati. Aidha, watoto 200,000 kati ya watoto njiti hao walipoteza maisha, ambapo mwaka 2016 peke yake watoto 10,800 walifariki, kati yao 236 waliozaliwa kabla ya wakati huo. Takwimu za dunia zikionyesha kati ya watoto milioni 15 waliozaliwa njiti milioni 1 wamepoteza maisha.
Takwimu hizo zimetolewa na kaimu mkurugenzi afya uzazi na watoto Wizara ya Afya Dr. Felix Bundala wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani sambamba na uzinduzi wa filamu iliyoandaliwa na Doris Mollel Foundation DMF iliyolenga kutoa elimu kwa jamii ya namna ya kukinga kuzaliwa mtoto njiti na kumtunza.
Lakini watoto hawa ni watoto njiti, ni vizuri kujua kama jamii kwamba ni watoto ambao wanazaliwa kabla ya kukomaa, wana matatizo mengi, na ndio maana hatari yao ya kufa ni kubwa zaidi. Tunasema hatari yao ya kufa ni mara 6 au mpaka mara 26 zaidi ya mtoto ambaye amezaliwa kawaida.
Ombi langu kubwa kwa Wizara ya Afya, lakini pia kwa wadau wengine wote, kuendelea kufanya uhamasishaji ili watu waweze kuelewa haswa watoto njiti ni kina nani, ni mazingira aina gani yanayopelekea watoto hawa kuweza kuzaliwa, ili kwa pamoja tuweze kupunguza idadi hii na kama ikiwezekana kabisa kuondokana nayo kuweza kufikia sifuri.
Katika tukio hilo, balozi wa Kuwait hapa nchini Jasem Najim kupitia DMF amechangia vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 30. Awali balozi huyo alitoa mabeseni ya vifaa tiba katika hospitali mbalimbali ikiwemo Mafia na Mkuranga mkoani Pwani.
Crescent Society by funding total amount of $18,000 for 1,000 delivery kit during their visit in Dar es Salaam on March 2017.
Kielimu bado kabisa, ndio maana tumeona umuhimu hasa wa kupeleka kitu kama hichi ambacho ni filamu, na tunategemea kwamba TV ama media houses watatusaidia sana kupeleka ujumbe huu kwa wananchi mbalimbali, hata zile local TV.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amepokea kutoka Shirika la Maendeleo ya Ujerumani la GIZ vifaa vya kutolea huduma kwa watoto njiti vyenye thamani ya euro 8,538 kwa ajili ya mikoa ya Mtwara na Lindi kufuatia programu iliyoendeshwa katika mikoa hiyo iliyolenga kupunguza pengo la kukosekana kwa ujuzi namna ya kuwahudumia watoto hao na mahala maalum pa kutolea huduma za kukidhi mahitaji yao.
Watumishi wa afya ambao wamepata mafunzo katika miaka hii miwili wanaohudumu katika vituo vya kutolea huduma wamepata weledi mzuri mno kwamba sasa utaratibu wa rufaa unafanyika pale unapostahili, na kwa namna hiyo zile changamoto ambazo zinapatikana kwa sababu ya mtu amechelewesha kupewa rufaa zimepungua sana.
Kabla hatujaanza programu hii 2015, hali ya vifo kwa watoto wachanga katika mkoa wetu ilikuwa ni mbaya, kama nilivyosema, karibu asilimia 25 mpaka 30 kutoka kina mama kwa wazaliwa watoto wenye uzito mdogo ya premature.
Kwa sasa kwa mfano hospitali ya mkoa Mauntani huko nyuma walikuwa ni watoto 4 mpaka 5, lakini sasa hivi tunapokea watoto mpaka 15.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.